Imepita miaka 10 sasa tangu kuanza kutumika kwa uwanja wa Taifa wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 60,000 waliokaa. Juni mwaka huu, uwanja huo mkubwa Afrika Mashariki na Kati ulianza kufanyiwa marekebisho ya sehemu ya kuchezea kwa udhamini wa kampuni ya michezo ya kubashiri ya SportPesa.
Nianze kwanza kwa kushukuru wenzetu hawa wa SportPesa kwamba kwa kweli kazi ambao wameifanya na kazi wanaendelea kuifanya ya kuturekebishia uwanja wetu wa Taifa ni kazi kubwa, kazi ambayo kwa kweli inapaswa kuigwa na mashirika yoyote mengine. Kulingana na taratibu wa ujenzi wa uwanja huu ni kwamba nyasi zilizokuwa zimewekwa zilikuwa zidumu kwa miaka 10 na kufikia 2017 ilikuwa ni mwaka wake wa 10. Serikali ilikuwa ipo mbioni kuangalia ni jinsi gani watarekebisha, lakini wenzetu wa SportPesa wakajitokeza wakaona watusaidie.
Ziara ya klabu ya Everton nchini imekuwa ni chachu kubwa kuelekea matengenezo ya uwanja huo unaomilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama anavyoelezea mkurugenzi wa utawala na utekelezaji wa SportPesa, ndugu Tarimba Abbas.
Wakati tunafikiria kuileta Everton, kulikuwepo na wataalam kutoka Uingereza ambao walikuja hapa kuangalia mambo mengi sana. Walikuwa wanaangalia usalama wa timu zao, walikuwa wakiangalia malazi kwa maana ya hoteli, hoteli gani zinaweza zikafaa. Lakini ilipokuja kwenye ukaguzi wa uwanja wenyewe, uwanja ukaonekana haufai. Hasa sehemu ya kuchezea, sehemu ya vyumba kubadilishia, sehemu za kwenye toilets na kadhalika, lazima zikidhi viwango vile ambavyo vinatambulika kimataifa. Kwa sababu walichukua sample wakaondoka nazo, wakaenda nazo Uingereza kwenda kuangalia, ni kwamba tulifeli. Sasa kinachotakiwa ni kwamba kama SportPesa inataka kuileta Everton Tanzania, ilikuwa ni lazima kuweza kutengeneza upya uwanja, sehemu ile ya kuchezea na vile vile sehemu ya dressing rooms. Na kwa hali hiyo basi pakatengenezwa nyasi ambazo zingeweza zikaota haraka. Nafikiri ilikuwa ni wiki 3-4, lakini baada ya hapo sasa ije awamu ya pili. Awamu ya pili sasa ndio itengeneze nyasi ambazo zitaweza zikadumu kwa kipindi kirefu, hata kama ni miaka 10, nyasi za kisasa ambazo hizo sasa hata gharama zake utaona kwamba kwa ujumla wake kusema kweli SportPesa imetumia pesa nyingi sana kuweza kutengeneza ile hatua ya kwanza, lakini hii hatua ya pili, kwa sababu hii hatua ya pili ilikwangua kila kitu, tukaanza upya. Ukienda kwenye dressing rooms, ziko za kimataifa kabisa.
Nao wasimamizi wa matengenezo ya uwanja huo wanatusimulia utofauti wa sehemu ya kuchezea kabla na baada ya marekebisho, huku wakituhakikishia kuwa kwa sasa uwanja huo una ubora wa kimataifa kama viwanja vingine maarufu duniani.
Hali ya kwanza ya uwanja wetu toka ina kabla hujaanza matengenezo ya saizi, kwa kweli hali haikuwa nzuri kwa sababu ni muda mrefu toka itengenezwe, na vile vile matunzo hayakuwa katika viwango vya kimataifa kama ilivyo sasa.
All team SportPesa, we make this good job, and the pitch is ready for play. Our standard is for one pitch, same in Europe, same with the FIFA standard. It is easy. This is SportPesa request this standard, and we make this.
Marekebisho ya uwanja huu yamekuja wakati muafaka kabisa, wakati Tanzania ikiwa kwenye harakati za kuandaa fainali za AFCON za vijana chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2019.
Tunategemea kuwa na mashindano ya AFCON Under 17 mwaka 2019. Kiwanja kimekuwa na qualification more ya kuandaa mashindano makubwa zaidi ya AFCON. Kwa hiyo ninasema marekebisho haya yana maana kubwa sana kwa sisi kama wizara, lakini pia kwa taifa kwa ujumla wake.
Sababu kubwa ya SportPesa kuweza kufanya hizo kazi za kutengeneza uwanja, si tu kwa sababu ya Everton inakuja, hapana. Ni kuweza kutoa mchango wetu kwa taifa la Tanzania, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, kuweza kuwa na facilities bora zaidi, facilities ambazo zina viwango vya kimataifa.
Licha ya kupata uwanja wenye ubora, lakini pia marekebisho haya ambayo yamesimamiwa na wakandarasi wa kimataifa yameacha faida nyingine kubwa kwa nchi, kama anavyoeleza Bwana Gabriel Mwasele.
Baada ya kuanza hii project mpya ya uwanja wetu kwa udhamini wa SportPesa, tumepata wataalamu wengine ambao wamerisishwa utaalamu kutoka na wakandarasi waliokuja kwa ajili ya kurekebisha uwanja huu. Kwa watunzaji wa uwanja huu, yani wazawa, wanauweza kumudu kiwanja chochote nchini, kwa sababu kama unavyoona uwanja wetu mkubwa wa taifa uko na viwango hivi, hakuna kiwanja chochote kitashindikana kutengeneza popote pale nchini.
Kwa niaba ya kampuni ya SportPesa tuweze kukabidhi rasmi uwanja huu, na itapendeza mkipata muda hata mkatembelea dressing rooms mkaziona zilivyo, na uwanja ambao mtautumia ni wa kimataifa kabisa. Gharama ambayo tumeitumia kutengeneza uwanja huu ni zaidi ya shilingi bilioni 1.4.
Tumeridhika kama serikali na kiwango cha ukarabati uliofanywa na wenzetu wa SportPesa, na upokea uwanja kwa mikono miwili, nimeukagua, ni imara, kazi iliyofanyika ni nzuri, na nashukuru SportPesa watabakia kwa muda kuendeleza ukarabati wa kiwanja kwa miezi kama 18. Asanteni sana.
Tunawashukuru sana. Kuendesha michezo sio lele mama. Kuendesha michezo ni jambo kubwa, linahitaji investment kubwa, inahitajika pesa nyingi kuendeleza michezo. Sasa tunapopata wenzetu wakatusaidia, sisi kama serikali kwanza ni kuwashukuru, lakini pia ni kufanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo big up SportPesa, endeleeni kutusaidia, na sisi tunashukuru sana.